Kitu ambacho kimenishangaza, eneo ni la Jangwani, ila tumetoka kulipita tawi la Simba ambavyo tumemshuhudia shabiki ambaye kapiga saluti kwa Ahmed Ally kwamba sina la kusema juu ya timu yangu zaidi ya kusema saluti kwa mashabiki, lakini pia kwa timu yake. Hivi ndivyo ambavyo unatazama nyomi la watu kweli kweli. Aha. Bwana, hii ndiyo Simba. Magari yakiwa yameongozana mbele, Iliza mbili. Gari unaliona lile la amsha amsha, watu wanakula lumba pale, nyimbo za Simba, magoma ya Simba yanapigwa pale. Na mwisho kabla mwisho wa hizo gari za Iliza kuna basi la Simba ambalo bila shaka sasa litakuwa sijui ni basi la kubebea vifaa ama watafanya basi la nini, maana chuma mbili zimeshatua. Iliza hilo basi wataliweka upande gani? Tutaona wao Simba watakapokwenda kuzungumza rasmi kuhusiana na magari yao. Na hivi ndivyo ambavyo wanaendelea wana Simba kuhakikisha kwamba wanakwenda sambamba na mashabiki wao. Ahmed bwana anaendelea kuwalingishia, anawaambia ndio haya kombe lile limeandikwa winner 2026. Bila shaka huyo ni alikuwa ni kombe, michuano ya kombe la Muungano, lakini pia winner mwingine ni kombe la FA kwa maana CRDB Federation Cup. Kwa mujibu wa afisa habari alisema kwamba ni kombe kubwa kuliko makombe yote. Msemaji ndio alizungumza. Tazama kwa mbali, hiyo inaitwa kwa mbali ama dakika za jioni. Mahema bado hayajatolewa, mahema bado hayajatolewa. Naona kule pia kuna mashabiki sasa, sijui ni wa timu gani ama ni wao wa Yanga ambao walikuwa wanasubiri pilau ambalo litaliwa mchana huu na sijui kama limeliwa. Natazama klabu yao kule, jengo lao au makao makuu ya klabu ya Young Africans hatimaye tumeanza kuliona. Bila shaka kameramani anakupa picha nzuri kabisa. Bwana Idrisa yuko makini sana kuhakikisha kwamba anakuletea kile ambacho anakiona mbele yake na kile matukio yote ambayo anayaona kwenye msafara huu. Tazama jezi nyekundu naziona kule Jangwani. Naziona jezi nyekundu, naona jezi nyekundu Jangwani. Hicho ndio ninachokishuhudia. Bwana mtazamaji wa Global TV, tuandikie ujumbe wako mfupi hapo. Unafurahi ukiwa wapi? Unavaibika ukiwa wapi? Hii ndio Global TV, hakuna mpinzani wa Global TV. Yes, anasemaje? Mwaniambie huyo dada ni timu gani? Nimecheka kidogo. Ni timu gani tena? Mimi ni mwandishi kokote kambi. Kokote kambi. Nilikuwa na Young Africans jana na leo niko na wana Simba. Popote ni kambi. Wanauliza wadada, wewe unashabikia timu gani? Bwana, mimi shabiki wa mpira. Nashabikia mpira. Kama hivi mimi popote kambi. Bwana, tazama namna ambavyo kwa hapo unapata view nzuri kabisa. Wanasema kanyaga twende, kanyaga tuondoke. Kanyaga hakuna kusimama. Ukisimama tu ukiona watu wamekanyaga basi unakanyaga wewe. Lazima hatua zitembee kwenda mbele na sio kurudi nyuma. This is Simba. This is Simba bwana. No comment. No comment. Yes, wanafanya makubwa kupitia paredi lao ambalo walilimisi misimu mingi ambayo tumeishuhudia wakitamba watani wao. Kuna ule usemi unasema tamba pande zako na sisi tunatamba pande zetu, ila usitambe pande zetu. Zingatia hiyo ya mwisho hapo. Mashabiki hao wanafurahia kweli kweli kuona Global TV tuko live kwenye paredi hili na wao wanaonyesha furaha yao ya kubeba makombe haya kwa msimu huu.
Ahmed Ally alisema kwamba msimu huu lazima wagawane furaha. Bila shaka furaha aliyokuwa akimaanisha basi ni furaha yenyewe ni hii. Mwingine amebeba ligi kuu, basi yeye kachukua kombe la Muungano ambalo alichukua katika visiwa vya Zanzibar pale Unguja, lakini pia amebeba tena kombe visiwa Gombani Pemba kule. Yani makombe haya ya Simba kachukulia ukanda wote ule ule visiwani visiwani. Ni namna gani unaona hapo ilikuwa ni ngumu. Wamepambana kama wana Simba kuhakikisha kwamba wanachukua. Walikuwa wanazungumza kupelekwa visiwani hasa kwenye kombe hili la CRDB kwamba Simba walienda kinyonge wakiamini ule ni utawala wa Azam FC, lakini isivyo ndivyo. Simba ndiye bingwa wa CRDB. Boldensa, tuambie kwa mbali kabisa, niliwaambia watazamaji wetu, naona jengo ama makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans. Unazungumza nini mpaka sasa kile ambacho wamekifanya Simba na zikiwa zimebakia hatua chache kuingia katika klabu ama makao makuu ya watani wao Yanga?
Kwa hapa nikiwa hapa napaona juu kabisa, nauona ama naona eneo la makao makuu ya Yanga kwa juu pale. Sasa kuna watu wamekaa pale wengi kweli, na naambiwa hakuna njia. Sasa sijajua,
Naona vizuri.
naona njano hivi.
Na nikasema kwamba kuna watu walitangulia kuta huko huko.
Inawezekana kwa sababu kuna ambao wamezunguka mjini. Unajua sisi tumepita bushi bushi kidogo, kwa hiyo tuone jambo litakuwaje, lakini nafikiri mpaka kwa sasa kusema kweli Simba sana,
Tisha. Simba anatisha kama Simba yenyewe, Simba mwenyewe au na mnyama Simba wanasema anang'ata.
wanatisha sana na anang'ata kweli. Mpaka sasa hivi kuna watu nafikiri wameng'atwa. Kwa hiyo nafikiri jambo limekuwa zuri na kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Licha ya kwamba Simba imekuwa na ukame wa mataji kwa muda mrefu, haijawavunja moyo, haijawafanya wasi support timu yao, lakini bado wanaonekana wana mapenzi ya dhati na timu yao. Naweza kuangalia umbali ambao wametembea kwa miguu mashabiki hao ambao unawaona kwa sasa, mpaka kwa sasa wamefika Kariakoo. Si jambo la kubeza, si jambo la kuchukulia kimaskhara, kwa sababu ni mapenzi yaliyo makubwa kweli kweli, ni mapenzi yaliyo makubwa. Cameraman tunataka kisiwa. Wakati huo sisi tunataka kisiwa, na hapa tulipofika sisi tumefika. Hii ni ziwa gani? Sijajua itakuwa ni ziwa gani hilo.
Yes, bwana, asante sana Boldensa. Na hapo mtazamaji wetu unatazama eneo la Young Africans ambalo liko hapa, nategemewa kushuhudia uwanja ukijengwa, na hivyo ndivyo muonekano wake kama ambavyo unatazama. Eneo ni kubwa, lakini watu wengi shaka imekuwa mbona eneo lina maji mengi, unawezaje kujengwa uwanja? Wamesema hiyo kazi ni ya mainjinia, waachiwe mainjinia. Basi sisi tusio wazungumzaji sana, nilikuwa natamani kameramani ya kuonyesha kile ambacho kinaonekana. Leo ni siku ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndivyo wameanza kukanyaga ardhi ya wanajangwani. Ukisikia Jangwani basi ndio Jangwani kama ambavyo umeshuhudia, na hivi ndivyo ambavyo tunasogea sogea. Tunakwambia kanyaga tuondoke. Sio kanyaga turudi nyuma, kanyaga piga hatua mbele. Ukirudi nyuma basi mwenzako atakukanyaga. Namna hii. Mashabiki wako wengi kweli kweli, ukiachana na hawa ambao wametoka na parade airport, wapo ambao wamesimama barabarani kuhakikisha kwamba wanashuhudia paredi hili likipita. Hili paredi sijui niseme ni mithili ya nani, nashindwa kuzungumza, lakini ni kama kumbi kumbi wametanda, lakini ndio watu hao wanatembea kuhakikisha kwamba wanakwenda kusherekea paredi.
Kama kawaida.
Naona 1 2 3 kanyaga tuondoke.
Uhakika tunawakilisha hapo kati hapo Simba Sports Club mnyama.
Ametokea wapi hiyo mdogo mdogo? Airport au umedandia?
Nimetoka airport hapa. Nipo hoi, nipo hoi.
Zisizopungua ngapi?
Pale sipo na kilomita ngapi tukiangalia pale ni kilomita ngapi pale?
Kumbe nani ndogo?
Halo, sio mchezo.
Uvivu tu wa kupanda daladala.
Tunawaka moto unawaka, nataka tuwalishie hapo mbele hapo.
Bwana dani ndogo. Huu ni uvivu wa kupanda daladala. Ewa! Tazama kutokea Jangwani. Tazama nyomi la watu. Hakuna pa kupita na sijui hata sisi tutapafikia pale tutachukua muda gani. Watu wamefurika. Watu wamejaa. Ni kama upo Kariakoo ambayo watu wako wananunua nguo za sikukuu. Hako kupita hakupo. Leo ndio Jangwani pamekuwa hivyo. Lakini nashuhudia bendera ya Young African Dancer. Mashabiki nao waona kwa mbali ni wamevaa jezi nyekundu na wakiwa wamekaa chini kitako, ni kwamba walifika kabla ya paredi.
Kweli, na mimi ndo naamini sasa hivi, maana wewe uliona mbali Cosmo. Mashabiki wa Simba wameifunika Jangwani. Yaani wenyewe ndo wamejaa pale, utafikiri ndo kwao. Sasa hii ndo maana ya ubaya ubwela season 2. Mashabiki wa Simba wamezunguka kabisa Jangwani pale, lakini naambiwa pia kuna beri imewekwa na wananchi pale. Kwa hiyo hakuna kinachopita. Sasa kwa msafara ambao tuko nao hapa, inawezekana pakatumia muda mrefu sana kupapita hapa Jangwani, kwa sababu nyomi imekuwa ni kubwa na imekuwa ni kubwa kweli kweli Cosmo. Kwa hiyo nafikiri tuone jambo litakuwaje, lakini ndio raha ya utani wa Simba na Yanga.
Naona gari pembeni kama lina logo ya Singida Black Stars pale Jangwani, ama ni macho yangu?
Wewe macho yako yanaona mbali we mama we.
Bwana, mimi nakula sana mboga majani.
Inaonekana kabisa ni kama kuna gari la Singida Black Stars pale na naliona kwa mbali pale, lakini mimi macho yangu kidogo ni kama vile ana shida.
Ona watazamaji, kama ambavyo wanashuhudia, mimi naona basi likiwa lina logo ya Singida. Kama macho yangu yanaona vizuri, basi tutakaribia tuone ni nini. Huenda leo wana Simba wakaprove kile ambacho wao wanazungumza kwamba Singida na Young Africans ni watoto wa baba mmoja.
Inawezekana.
Wanasema linatafuta nini Jangwani?
Linafanya nini Jangwani?
Au wamekuja kujifunza na wao.
Wajifunze nini?
Washuhudia Kenya polisi walikuja hapa bwana.
Yes, anafikiri yes walikuwepo Ignoea hapa. Walikuwepo hapa kwa ajili ya kujifunza, na si mara ya kwanza kwa Yanga kupokea ugeni wa namna hiyo. Wamekuwa wamepokea ugeni wa namna hiyo. Hata TP Englebert Mazembe pia walishawahi kuja kujifunza Jangwani. Kwa hiyo wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa, na hakuna ubaya ukakosa jema, ama hakuna ubovu usiokosa ubora pia. Kwa hiyo inawezekana wakati wewe unaona Yanga kama sehemu ambayo namna gani vipi, kuna wengine wanajifunza kwa Yanga kwa sababu by the way ndo mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, labda leo Singida nayo alienda kujifunza, lakini leo mnyama haendi kujifunza kwa Yanga, yeye anaenda kuwakera Young Africans kwenye eneo lao.
Unawaona lakini wana Yanga mtazamaji wakiwa wanaonyesha ishara ya mikono yao kama design, wakiwa mashabiki uwanjani wanasemaga umebebwa. Kama wanabembeleza mtoto hivi kama umebebwa. Sasa sijui wanamaanisha nini mtazamaji wetu. Bwana, hii ndio Jangwani. Jangwani inafikika jamani kutokea airport. Kupanda madaladala ni uvivu tu ambao upo. Na huyo ndiye Ahmed Ally ambaye yuko hapa mbele yetu, anatoa mikono kwa kila mtu kuhakikisha kwamba wanakwenda kupita Jangwani. Nasikia kauli za mashabiki wanasema wamepita kuchimba dawa. Sasa sijui wanachimba dawa gani. Sijui kwa maana ya kwenda kupata huduma ya toilet ama kuchimba dawa hii ambayo naijua mimi. Dawa za mitishamba wanachimba chini. Sijui wanamaanisha nini. Bwana, this is Simba. Watu wamejazana Jangwani kushuhudia nini Kinakwenda kujiri hapa, kushuhudia nini kinakwenda kufanyika hapa. Na huu ndio muonekano wa Jangwani. Tazama kwa mbali Jangwani inavyoonekana. Mashabiki wa Simba wapo kama utitiri, naweza kusema mithili ya utitiri, ila sio utitiri. Na hawa ndio wana Simba, wao waliwahi kabla ya paredi hili, wakasema sisi ngoja tusijichoshe, tuwahi tukaone Simba inafanya nini Jangwani. Bwana, wanasema asante kwa kutuwakilisha na vifurushi. Sawa, anasema tumekaa juu ya vifusi. Ndio wana Simba naona wamekaa chini. Wameketi wengine kitako kabisa. Wapo ambao wamesimama kwenye vifusi ambavyo Yanga wamemwaga kwa sababu ya kuanza ujenzi wao uwanja kama ambavyo wanadai wameanza process hizo, huku wakisubiri mainjinia tu waweze kukamilisha hilo jambo. Tazama mambo ambavyo yanaendelea. Tazama mambo ambavyo yanaendelea. Hii ndiyo Jangwani. Muonekano wake wa leo ndio unaoonekana hapa. Muonekano wa Jangwani ulivyopendeza ukiwa umechanganyika rangi mbalimbali zikiwemo wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kule mbele ni kama msafara umezuiliwa. Gari cheka jana na anayecheka leo, nani anacheka zaidi hapo? Bwana, msafara umesimama kwa muda kidogo, na pale sijui ni nini wanafanya. Inawezekana ni wanafikisha ujumbe, lakini ujumbe mkubwa ambao upo na wanatakiwa kuufikisha ni wa hapa ambao ameubeba Ahmed Ali. Kule mbele ni wachezaji tu ambao wametangulia, wanaonyesha si ndio iliza ambazo Jayrutty aliahidi katika udhamini wake na katika ahadi zake ambazo alizitoa na zimefika, ikiwemo iliza ya jezi na iliza ya wachezaji. Na tena sio moja, ni iliza mbili ndio ambazo zimetangulia na zimesimama mahali pazuri. Bila shaka wanajangwani wanazipata kwa uzuri namna hii. Pametulia kidogo, pametulia, msafara hautembei. Boldesa, naona msafara hautembei. Huenda kila alichosema hamtoweza kupita, basi ndicho ambacho kimefanyika hapa
kabisa. Naona pamesimama, licha ya kwamba Simba inawezekana wakawa wanasimama kwa ajili ya kuwazodoa pia, lakini unaona kule Jangwani makao makuu juu pale, naona mashabiki wa Yanga pia wakiwa wanachachawiza pale. Kwa hiyo kumekuwa kama nasikia kuna katikati hapa kuna beri ambayo ipo pale mbele inashindwa kufanya foleni, inashindwa
beri umeweka.
Inawezekana Yanga wanaga mambo ya
7 2026. Tazama namna ambavyo panaonekana. Hatari kweli kweli. Hii ndio maana halisi, anayecheka mwishoni anacheka sana. Tazama nyomi la mashabiki wa Simba, lakini kuna mashabiki pale wa Yanga kwa uchache wao na wao kukataa ule unyonge kama ambavyo Simba walikataa kuwawekea ile goli la Clatous Chota Chama na kusema kwamba hapa lazima muone goli ambalo limetikisa msimu huu. Wanakuambia shida sio goli, inawezekana ya magoli Wamefunga watu wengi. Je, umemfunga nani? Ehe, hilo ndilo ambalo jambo la msingi. Tazama, bila shaka msafara umeruhusiwa pale mbele. Naona tayari wana Simba wanaanza kuondoka. Nasubiri kila anachokwenda kukifanya Ahmed Ali. Sijui mara yake ya mwisho kupita Jangwani ilikuwa lini. Basi niko nyuma yake hapa Global TV, timu yote iko hapa kuhakikisha kwamba tunafika pale Jangwani. Nini wanakwenda kufanya? Ni swala la muda tu, na sisi tunahakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unatupata vizuri kabisa na kila kitu kinakufikia kwa wakati. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wana Simba wameamua jambo lao. Wao wanasema Simba nguvu moja. Maana halisi ya Simba nguvu moja, basi inawezekana ndio hii hapa ya leo. Simba wanasema nguvu moja. Yes, bwana mtazamaji, kama ambavyo nilikuambia pale juu ya klabu ya Young Africans, kuna mashabiki ambao wako pale wanaendelea kuhanikiza kwa
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.